Naam, karibu mtazamaji katika Kenya Wiki Hii, tukupasha yote yaliyotendeka kila wiki. Jina langu ni Kaka Jelis Aladi. Tunaanza na habari kuhusu ugonjwa wa korona pale ambapo majimbo 13 kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya pamoja na Nyanza yaliweza kuwekewa vizuizi vya kuingia ama kutoka ndani yayo, pamoja na saa za kutotoka nje kubadilishwa na kuwa kuanzia saa 1 jioni hadi saa 10 za asubuhi. Haya yalijiri baada ya visa vya ugonjwa wa korona kuongezeka sana katika maeneo yale. Kaunti zilizoathiriwa na agizo hilo ni pamoja na Bungoma, Trans Nzoia, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Kakamega, Siaya, Kericho, Bomet, Busia na Vihiga. Naam, amri hiyo itaendelea kwa siku 30. Kwingineko ni kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa hawezi tena kuthubutu kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao mwaka 2022. Kalonzo alisema amepitia masaibu chini ya muungano wa kisiasa wa NASA na hivyo alisema atakuwa mjinga iwapo tena atamuunga Odinga mkono.
For me, as of now, it is unthinkable that one Stephen Kalonzo Musyoka will support Raila Amolo Odinga for the third time. I would rather go to Tseikuru, my friend. Yeah, that's an option.
Tukisalia papo hapo ni kuwa naye kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alisema naye pia hawezi kumuunga Raila katika uchaguzi ujao, akisema kuwa mengi waliokubaliana naye wakiwa NASA hayajatekelezwa.
Yale tulikuwa tumekubaliana, sharing of revenue resources, it has never been implemented. When it comes to how we were to work as parliamentary committees, mumesikia principles of NASA were being removed. Removed from committees.
Tukisalia katika siasa ni kuwa chama cha Jubilee kilijiunga pamoja na chama cha ODM ili kufanya kazi pamoja. Siku ya Alhamis, viongozi wa vyama hivi viwili walifanya mkutano wa kujadili jinsi muungano huo utakavyokuwa huko wakielekea katika uchaguzi wa mwaka 2022.
As we head towards 2022 elections, to have active engagement in terms of creating an alliance that would be good for this country.
Mwenyekiti wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alisema nia yao ni kuibuka na mwaniaji mmoja wa urais ifikapo mwaka kesho ili wote wazungumze kwa sauti moja.
If we reach an agreement in terms of coming up with an alliance which is really on the cards, and that's what we are working towards, then we should have one presidential candidate for Jubilee and ODM.
Naam, taarifa zetu zitaendelea baada ya muda mfupi. Karibu tena. Wabunge na viongozi wa wadi, ukipenda MCAs, wamejikuta katika njia panda. Hii ni baada ya sheria ya uchaguzi inayotarajiwa kuasisiwa na kupitishwa ifikapo mwaka ujao kusema kuwa ni lazima wabunge wawe na vyeti vya shahada ili waruhusiwe kuwania nafasi za uongozini.
The IEBC is a creature of the law. We follow what's in the law. And the law is very clear. If you look at section 22 of the Elections Act, that all candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree to be able to qualify to run for office.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati alionya kuwa vyeti gushi vitachunguzwa kwa makini na hakuna atakayeruhusiwa iwapo hatakuwa na cheti rasmi cha shahada.
Where all qualifications will be verified.
Kwenye habari zingine japo za kuhuzunisha ni kuwa aliyekuwa mfanyabiashara mashuhuri Chris Kirubi aliaga dunia siku ya Jumatatu akiwa nyumbani kwake. Kirubi aliyekuwa na umri wa miaka 80 alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani ambao alikuwa nao tangu mwaka wa 2016. Kwenye habari kama hiyo ni kuwa aliyekuwa mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo naye pia aliweza kuaga dunia wiki hii.
Don't be silly, man. What are you doing? We are members of parliament. No, stop it. Stop it. Who are you?
Honorable Jakoyo, can you address the House? You are not addressing.
Acha ujinga wewe.
Na mwishowe ni kuwa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda aliaga dunia. Kaunda aliyekuwa na umri wa miaka 97 wakati wa kufa kwake alikuwa anaugua maradhi ya mapafu. Naam, kutoka katika kituo cha Lwakari TV twasema makiwa kwa familia, jamaa na marafiki. Naam, mtazamaji mpenzi, hapo ndipo tunafika tamati ya Kenya wiki hii. Jiunge tena nasi wiki ijayo tukupashe yote yatakayokuwa yametendeka. Twakuomba usubscribe ili upate kila tukio kila linavyotukia. Jina langu ni Kaka Jelis Aladi. Kwa heri kwa sasa.